Anaonekana kama one ni mkali zaidi. Ananyosha sana shot zake.
Kama Mansuri ujue
Eh? Eba tuko na Kikosi Kazi. Yaani Moko kuingia tu katika fimbo.
timu ya taifa. Timu ya
Namna ambavyo ana uchu. Ndio michezo yako hii mzee wangu.
Zamani sana hiyo.
Amini, amini. Microphone ziko wapi?
Nakumbuka wakati naingia miaka 18.
Poa. Mshikie mic pale mwanao aongee.
Sawa, sawa.
Nakumbuka wakati naingia miaka 18.
Ndio.
Mzee wangu ni mchezaji mzuri sana wa hii.
Cheza tu.
Pool table eh?
Mshua mimi ndo amenifundisha. Nikaa na mzee ananiambia wewe kete yako ile pale, piga pale ili iende pale. Kwa hiyo hapa mimi nakula ndogo.
Kwa hiyo hapo unakula ndogo wewe, sio? Sawa.
Sawa, sema Fadha yake atakuwa mshua sana unajua.
Bila shaka.
Amini.
Yani
Uje ni jaba Faza alikuwa anacheza kwela, mkume anacheza hili, Faza mshua sana.
kwangu yani
Chukua mic kwanza acheze.
Kweli. Sasa kama Kiwalani kwa mzee wangu kule watu wanacheza kwela.
No, sasa.
mimi
Fadhako si haba. Ndio maana moja ya biashara.
Naomba hiyo.
hapa kwa bahati nzuri nikaa naangalia, naona kabisa kijana wangu
Mwache acheze pool table.
Yale nilioelekeza.
fundisha afanye vitu kama hivi.
Sisi Kiwalani wazee wetu kule chini ya mikwaju wameweka
Sio mbaya.
Watu wanapiga piga bao hivi.
mikeka, watu wanasafiri, watu wanatakata, watu wanasafiri, wanatakata. Unajua zile?
Noma sana, noma sana.
Mwingine huku ndo anazunguka na kingi tu. Ah, haya hamna haya.
Bwana kiwa side hiyo.
Ah, tunakuta huku Mikocheni tu.
Bana Niki, kwa hiyo umeamua uende kama hivyo mzee wangu, umejilaza au sio?
Unajua mida hii watu wazima, majukumu, umejipumzisha kidogo.
Amini, ya ulimwengu mazito.
Na angalia vijana bado wanaendelea kufanya fanya kazi.
Mkubwa baba kwa mwa sema mambo yao kabisa.
Hatari.
Kabisa. Mimi sichezagi mchezo ambao hauna draw. Unajua kuna muda ukiweka kama dau hivi, kama ni milioni kwa milioni, ifike hatua kila mtu aondoke na milioni yake, sio lazima mmoja aondoke na zote mbili. Sasa huo hauna draw huo, lazima mmoja afungwe.
Alafu ile halina draw kweli ujue.
Mimi sichezi michezo ya hivyo.
Noma. Lakini draft ina draw eh?
Ile
Aga na draw draw.
Kuna sehemu mnakutana hivi.
kama dau si kila mtu anaondoka na chake.
Makubaliano kubaliana.
Hii baba haina hii, mmoja lazima aliwe.
Alafu kuna draw lenyewe la kabati pia.
Pia alipo inaweza kawa la hata la nini lile namna gani hiyo hiyo.
Hatari.
Sababu draw la draft inakuwa ile kwamba oya umekubali au tuendelee nikufunge.
Kwamba kama zimekutana hivi.
Kuna mmoja anakaza anambia bado twende.
Inabidi tukubaliane.
Bana Niki, hongereni bana, kazi nzuri sana, mna spidi moja ya hatari mno, kitu ambacho kama watu ambao mwanzoni waliona walikuwa wanachukulia poa, nadhani wanaanza kuipata picha ambayo nyinyi mlikuwa nayo muda mrefu sana.
Yeah, shukrani kwa hiyo.
Yaani kuna watu wanaweza kusema ni wana consistency.
Asante.
Nimetumia lugha kidogo.
Asante.
Umeliokoteza hilo neno.
Sikize, unasema?
Sasa umeliokoteza hilo neno.
Noma
Oya,
Kwa namna ulivyolitaja, yani unaonekana unalijua.
sana.
inaelekea hii corona
Nimelidhamiria.
Naomba ulirudie tena Asante.
Consistency.
inaelekea corona hii alijifungia kozi. Kuna sehemu alikuwa kwenye
Sio kuu.
Asije kapiga constipation.
kozi na hii corona.
Nieleze kuhusu hilo Niki.
Kuhusu Kikosi Kazi, kwanza jina yenyewe ni Kikosi Kazi, lina sadifu uhalisia kabisa wa kwamba tumekuja kufanya kazi, au sio? Na watu wengi wameshaangalia mifano ya makundi mengi ambayo yashawahi kutokea Tanzania, yamefanya vizuri na yakatengana, sijui yakavunjika na kila kitu. Nakumbuka kuna mstari mmoja wa Mwana FA kwenye wimbo nafikiri Safi hiyo na AY alisema haijavunjwa, haijaundwa na haitovunjwa. Yaani bado haijaundwa, kwa hiyo haiwezi kuvunjika.
Na
Yaani au Shinski alivyosema hatujawahi kuachana, tunarudiana kwa nini?
tunarudiana vipi?
Ushanielewa? Kwa hiyo Kikosi Kazi for life na kilichopangwa kufanyika, watu wamekadi kazi zao binafsi kama solo artist pending kwa ajili ya Kikosi Kazi. Ndio maana unaona ni jiwe juu ya jiwe. Yeah.
Sasa lakini hii Kikosi Kazi ujue kuna watu wana makliki, yani kuna tamaduni, kuna nani, ile haiwezi kupunguza ule ufanyaji kazi wa makundi mengine kwa sababu ya timu ya taifa hii ya rap.
Labda lazima nisaidie kujibu hapo.
Yaani rudia tena swali vizuri.
Yaani hii ni Kikosi Kazi, lakini baada ya Kikosi Kazi kuna watu wana macrew yao tu
Exact.
Humu humu ndani kwenye Kikosi Kazi, okay.
mengine. Yani kila mtu ana au vipi bwana, huyu ana nini, huyu ana nini, kuna tamaduni, kuna nini. Sasa hii Kikosi Kazi haiwezi kuleta ugumu kwenye ufanyaji kazi wa zile yale makundi mengine pia.
Labda ambapo umenichanganya kwenye swali lako ni hapo kwenye tamaduni. Sisi tulikuwa tamaduni, lakini hatuko tamaduni. Sasa Sasa hivi tunazungumzia habari za Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ni updated.
Kwa tamaduni haipo.
Ya, tamaduni ni ukoo wetu ambao tumetokea. Ni sasa kama nikiwa mimi Azma Mponda, ukoo wangu ni Mponda. Lakini sasa hivi sikai kwenye himaya ya Mponda.
Weka mic.
Niko kwenye himaya ya Azma. Sasa sisi tuko kwenye himaya ya Kikosi Kazi. Umeona, tamaduni ni familia yetu ambayo tumetokea. Na sidhani kama itaathiri kwenye kazi nyingine. Kuna program nyingi sana. Na arts ni pana. Kwa hiyo sisi tuko kama Kikosi Kazi kwa ajili ya program za Kikosi Kazi, kwa ajili ya product, zitakuja program za Niki peke yake, za Wani, zitakuja za Sisi the Trio zitatoka, lakini sidhani kama ita affect kwenye Kikosi Kazi. Na Kikosi Kazi ni umbrella ya biashara zaidi. Tunataka kuwekeza vitu vingi vya kwetu vya Kikosi Kazi.
Sure.
Kwa hiyo naamini hata Kikosi Kazi inaweza ikaja ika fund program ya Azma au ika fund program ya Sisi the Trio, kwa sababu members wa hiyo kitu wako kwenye Kikosi Kazi.
Yeah.
So nadhani nimekujibu kwa kueleweka.
Nice, nimependa. Lakini nataka kufahamu, mnaona hivi mnavyofanya, nahisi kuna watu wanaamini sasa mnapita njia salama kabisa. Simu zinaita, endorsements, watu wanawacheki, biashara zinafanyika, kwa sababu kama hivyo vitu pia vinakuwa vipo, inaweza ikawa kama sasa tunafanyaje sasa?
Yaani mwanzo ilikuwa tunafanya kwa sababu tuna passion ya kufanya. Lakini sasa hivi tunafanya kwa sababu tuna passion, lakini pia tunataka iwe biashara.
Yeah. Of course.
Kwa vyote viwili vinaenda kwa pamoja.
Simply ni kwamba sasa hivi si wakati tena wa kuprove kwamba hawa jamaa waliokutana labda ni wana uwezo. Hapana, uwezo ni kila mtu anajua. Sasa hivi umri nao hautungoji, kwa hiyo biashara.
Oh yeah. Songa vipi, yuko wapi? Au project hii kama au kwa busy kidogo.
Samaki mwenye kiu. Samaki mwenye kiu ndani ya maji.
Songa hakuweza kutokea.
Songa
Naomba mpe microphone.
amesema
Dharura au emergency.
amepata dharura
Anamaanisha kwenye wimbo.
kwenye wimbo.
Kwenye wimbo, of course, yeah.
Actually kwenye program hii tulikuwa kwa sababu Kikosi Kazi tunafanya kazi pamoja, ni kwamba tunaweza tukatoa idea pamoja, tukapeana kwamba okay, tuongee na main producer wetu ambaye ni Kita, shout outs kwake, kwamba Kita tuna hiki kitu tupe beats. Kwa Kita anaweza katutumia beats. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi naweza nikawa nimesikiza beat afu jamani, lakini mimi sina cha kuweka kwenye hiki au labda vibe yangu imekaa tofauti.
Amini. Demokrasia, au sio?
Kwa hiyo tuna hiyo, yani kwa mwisho siku, yani ndio ni Kikosi Kazi, ni familia kubwa, lakini sio kila project tutakuwa wote pamoja.
Sure.
Kwa hiyo kama hii project ni project ambayo Songa tu alisema, you know what guys, hii mimi naweza nikakaa pembeni and I can watch.
Ako kama hata baadaye kama
Oh yeah.
Au siku za Voko alikuwa ametundukiwa
waweza
Zipo kazi.
drip.
kuna zingine zikaja labda Niki hayupo au wewe haupo au bwana Mansuri Ali hayupo.
Amini.
Zipo projects ambazo hata mimi mwenyewe hata nishasema kabisa, jamani, hii ngoma ina kitu kizuri, lakini mimi ninavyojijua na nikichangia humo naweza nikadistort maana ya aina ya wimbo wote. Kwa hiyo I will gladly watch this. Kama hata hii yenyewe, hata huu wimbo wenyewe wa nani wa Fanya Wewe, Zaidi alisema mimi nitapiga chorus.
Sema imeleta maana pia ya alichokifanya Songa, yani kwamba kama mimi siwezi fanya wewe, nyinyi mmeendelea nayo, au sio bana?
Na nyinyi mmefanya wewe.
Tumefanya sisi.
Mmefanya nyinyi, mambo yameenda vizuri kabisa.
Yeah man.
Oh yeah.
Lakini pia mimi bwana mzangu wa Mbua hii mimi nitaongea tu binafsi kwa sababu mimi mtu wa gender equality. Nilikuwa natamani kidogo pia hata kuna masista du.
Niambie mwana. Binti apatikane.
Yani mimi mzangu napenda mambo ya kubalance.
Mansuli, kwa mfano mkihitaji Sister Du, nani mnafikiri anafaa kujoin kwenye crew yenu? Tandanda.
Siwezi kusema ni yani kwamba hatujaweka mahususi bado tukasema ni fulani ndio atafaa. Lakini akitokea yote kwamba akasema yuko tayari, itabidi kwanza tuone ataendana na sisi na mitikasi yetu.
Nami hapo kwenye mitikasi.
Sababu sije kafikiria tena baadaye mnaanza ile bana mimi sipatikani mara hivi na hivi, unajua tena wadada nao sometimes wanakuangalia bana kesho sisi inabidi tuamshe dude tunaenda labda zetu Mwanza.
Niko kwa boyfriend.
Amini.
Mimi kesho itakuwa si hivi na hivi. Sasa zile ndo zinakuwa gamika. Unaona vitu tulivyojichagua na watu ambao hata kabla tujajichagua hivi tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu na tunajuana vizuri, unajua tu fulani huyu ndio yani fulani yuko kupatikana kwake ni rahisi. Na ndio maana tulikuwa hivi tulivyokuwa.
Oh yeah.
Kasoro Stereo tu mzee wa kibarua.
Mambo ya chapu kwa haraka. Stereo najua mambo ya kazi pia kweli.
Studio ya mwajiriwa, yes. Sema ametisha, amefanya kazi naye.
Stereo.
Mwingine angetaka kuleta zile, si unajua oya, kazi imebana.
Yeah. Kazi zimebana na nini. Stereo ni member wa Kikosi Kazi ambaye hajamisi hata kazi moja, uongo? Nadhani Stereo hajamisi hata kazi moja.
Kwa zilizotoka sasa hatujui zingine ambazo labda mnazo.
Nice.
Kasoro video tu ya kazini ndo hayupo.
Kasoro video ya kazini ambayo alirekodi, lakini siku tuna shoot kidogo ilitokea emergency.
Yeah.
Pata mtoto.
Okay, na kati yenu nani ambaye anawapush sana?
Unajua lazima katika team kuna mtu ambaye ile amsha popo yani.
Yuko active.
Wawili waliojikusanya hapa.
Ah, umejiweka yenyewe pembeni kidogo. Mpe mic Azma
Kuna mtu
Oya wazee, vipi?
niongee naye.
Na naam.
Azma Mponda. Ya, hii nyota umepewa wewe mzee wangu, kwa sababu mnapokutana zaidi ya watu wawili watatu na kuendelea, lazima patikane mtu ambaye kama ni kiongozi hivi, sababu anaamsha amsha. Hiyo spirit inatoka wapi? Kwa sababu kila mtu hapa ana majukumu yake. One, kuna muda utampigia atakwambia bana, kuna mchongo fulani sijaukamilisha.
Kweli.
Umeelewa? Ni kweli unaweza kuta kweli anasikilizia ili sababu sisi tunakutana baada ya kazi, kuna shughuli nyingine zinaendelea.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Yes. Niambie wewe una hustle vipi?
Nafikiri yani kwanza cha kwanza ambacho kinatoa mwamko wa labda kuhamasishana, cha kwanza kabisa mi naangalia kila kwenye kikosi kazi kila mtu ana sifa yake.
Yeah.
Cha kwanza ukija kwa mfano kama Niki hapa nyuma yangu, Niki ni mtu ambaye mkimwambia tu jambo linatakiwa lifanyike utamkuta pale on spot, yani hata bila kudiscuss discuss, yani hapendagi discussion, anataka tu jambo litokee. Ukija kama P hata anaweza asikujibu kwamba bwana inatakiwa iwe hivyo, lakini ukashangaa yuko tayari wa kwanza wa pili kufika pale au wa kwanza kufika. So hiyo kitu inasaidia.
Yeah.
Mtu kama Mansuri utamwona tu yuko kimya, ni yeye lolote sawa. Mtu kama Zaidi utakuta tu yani lolote yuko
Mzee wa wallah huyo.
Mzangu anafanya vitu vingi sana.
sawa. Kwa hiyo nafikiri hizo sifa za kila mmoja wetu ndo zinataka kila mtu atokee mtu mwingine ambaye labda atakuwa kwa ajili ya kitu kingine. Sasa mimi nikionaga pamelala naona tu ni wa kwanza kumcheki Niki, kwa sababu najua Niki nikishamwambia nitamkuta yuko pale. Umeona? Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho kinatupelekea. Na Niki pia ni mtu mzuri sana wa kuhamasisha. Kwa hiyo nadhani tu imetokea automatically kwenye team iko hivyo.
Nice.
Yeah.
Mnafanya vipi kazi kwa maana ya mnagawana vipi majukumu, nani afanye nini haswa kwenye kama hivi mnaenda kwenye project sasa.
Yeah.
Ndio mshoot video.
Yeah.
Locations zitafutwe, mavazi ama kila mtu anakuja na nguo zake, location mnapiga.
Yeah. Na ulivyoligusia hilo hata ulipotoa video ya kwanza nilipenda kwamba oh bwana, kama unaweza kutunulia nguo tunulie, nilipenda caption fulani kwa utani la inamaanisha, lakini sio mbaya.
Yeah.
Hilo umeuliza sawa mzee wangu. Wewe liendelee hilo swali.
P unaweza ukalizungumzia hili.
PM tueleweshe kidogo.
Kuhusu mavazi tunaangalia hii video kama ina require.
Bana, hii game mbona haishi wazee vipi?
Au draw.
Tumekutana wote vibonde,
Au draw.
Au draw bwana hiyo.
Au pipa la mfuniko.
Oya nyi vibonde. Oya nyi vibonde. Vipi mnapoteza muda wetu?
Niambie mwanangu.
Kwenye swala la mavazi huwa tunaangalia kama director amerequest mavazi yao ya lazima.
Oh yeah.
Hapo ndo tunapo likalia chini swala la mavazi maalum kwamba bwana mimi nataka mavazi ya namna hizi tu.
Kama kuna mavazi maalum hivi labda. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo tunakaa, jamani tunawezaje kuyapata hayo kwa pamoja? Kwa sababu tukisema kila mtu atafute kimpango wake, pengine mwingine anasema mimi sijapata, huyu kapata, unajua zile.
Inachukua time kidogo. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuna organize, jamani nani afuatilie swala la mavazi na yanapatikanaje bwana, hapa na hapa na hapa, then linafanikiwa.
Nice.
Lakini kama ni video ambayo anasema njoeni mnavyoona mko sawa, pale ni swala la kuulizana, jamani kila mtu anajiona yuko sawa, bwana mimi niko sawa kidogo, lakini juu huku kama kumepea hivi. Kwa hiyo tunasema oya, ngoja tumalizane na huyu kwanza, njoo tufanye hivi na hivi na hivi, ili kila mtu afanye video akiwa amerelax na anajiona yuko comfortable.
Yeah. Sure. Mfano kama Sala, video yake, location ya kanisani. Sitaki kuamini kama Nick ndo alitumwa aende pale kusema kidogo na padri bana, kuna jambo letu bana.
Yeah. Bwana tunaomba.
Lakini yeye ndiye alitafuta kanisa.
Of course ni yeye.
Hawezi kuamini, hawezi amini.
Ni yeye.
Bana, ndio mshikaji wangu.
Bwana, kwanza shout out kwa mwanangu Moses Mfala Nyombo, au sio, kwa kufanya iwezekane, au sio?
Yeah.
Ni kweli tulibidi tuongee na maparoko hapo na mafadha na nini.
Ndio.
Kwa hiyo tulitumia busara kidogo. Ni kanisa Katoliki, tumsifu Yesu Kristo, vitu kama hivyo lazima yawe mbele.
Ndio. Nimepandisha mlege kidogo.
Sasa tulitaka tuwa treat kama location, sio kama wafanya ibada, lakini kila ukitaka treat kanisa kama location tunaona lakini hili ni kanisa, inabidi treat na adabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo shout out kwa Moses Mfala Nyombo bwana kwa kuwezesha hiyo kitu.
Nice one, nice one.
Na busara pia za stereo zilisaidia.
Haya.
Alienda na tai yake.
Kule unajua kuna vitu fulani lazima unavijua jua, kwa hiyo kuna password za kugusa zile ambazo zinarahisisha kazi.
Haya muhimu. Ili maongezi.
So ukienda pale mgeni mgeni sana nayo.